Huenda wimbo wa Utu na Utulivu alioimba msanii Alikiba moja kwa moja aliimba special na maalum kabisa kwa ajili ya mpenzi wake Bi Amina. Bi Amina pamoja na Alikiba katika ndoa wamekaa zaidi ya miaka miwili, walifunga 2018 mpaka sasa hivi ni 2022, ni miaka minne tayari imepita. Lakini hivi karibuni kuna story mbalimbali ambazo tumesikia. Kuna baadhi ya story zilikuwa zinasema kwamba Bi Amina alikuwa anahitaji taraka kutoka kwa Alikiba ili waweze kuachana na Bi Amina aweze kuendelea kuwalea watoto wake. Hivyo Bi Amina alikuwa anahitaji pesa kama milioni 4 kila mwezi kwa ajili ya malezi ya watoto wake. Lakini inasemekana sasa hivi wamekaa chini, wamesettle na Alikiba na Bi Amina wako vizuri kabisa na mahusiano yao yanaendelea vizuri bila shida yoyote. Bi Amina na Alikiba sasa hivi wamefocus haswa kwenye malezi ya watoto wao. Na Alikiba sasa hivi ana watoto wawili kutoka kwa Bi Amina, ni jambo zuri kabisa. Kuna watoto wakubwa, kuna mtoto wa miaka 2 na mtoto chini ya miaka 2 pale. Kama ambavyo unajua Alikiba ni mtu msiri sana, sio mtu wa kuposti sana kuhusiana na familia yake. Lakini sasa hivi wako shwari kabisa. Kuna siku ya juzi tu hapa, ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Bi Amina, na moja kwa moja kutoka Instagram Alikiba akamuwishi Bi Amina akamwambia heri ya siku ya kuzaliwa mke wangu. Ni jambo zuri sana na mashabiki wengi walikuwa wanatamani kuona kujua kwamba Alikiba na Bi Amina sasa hivi wako shwari, na Alikiba alithibitisha hilo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, akasema heri ya kuzaliwa mke wangu. Hapa tukaamini kwamba sasa hivi Alikiba pamoja na Bi Amina wako shwari kabisa. Bi Amina ni kati ya wanawake ambao ni adimu sana kukutana nao, aidha kwa sura au kwa picha tu. Instagram inakuwa ni shida sana kukutana na picha au video mbalimbali za Bi Amina kupitia mtandao wa Instagram. Bi Amina yuko tofauti kabisa na wanawake wengine wa wasanii au wapenzi wake wa wasanii wa Tanzania. Kwa mfano msanii Diamond Platnumz ametoka na Tanasha Donna, ametoka na Zari. Zari ukiingia akaunti yake ya Instagram utakutana na picha zake mara kwa mara akiposti, lakini pia kwa Tanasha inakuwa hivyo hivyo. Lakini kwa Bi Amina inakuwa ni tofauti sana. Kwa Bi Amina picha zake hadi utafute sana, video zake hadi utafute sana, na hii inafanya Bi Amina haweze kuendelea kuwa ni mtu wa kipekee sana, aweze kuwa mwanamke wa kipekee kweli kweli. Na leo kuna video ambayo imesambaa sana Instagram, watu wanasema ni nini haswa kimetokea, mbona Bi Amina si kawaida yake kujirekodi video namna hii na kutupia Instagram. Leo hii kuna video inamuonesha Bi Amina pembeni pale akiwa na Esha Buheti. Esha Buheti ni kama dada wa Alikiba, wapo karibu sana na Alikiba, ni rafiki mkubwa kabisa wa Alikiba. Na leo hii Esha Buheti ameenda Kenya, na alipoenda Kenya akaona isiwe kesi, akaenda kuonana na wifi yake ambaye ni mke wa Alikiba. Kuna picha, kuna video ambazo wamepiga, ni video nzuri kabisa ambazo zinamuonesha mke wa Alikiba akitabasamu vizuri. Na Esha Buheti pia alikuwa na furaha sana kuonana na mke wa Alikiba kwa sababu inaonekana sio mtu rahisi kuonana naye. Lakini jambo ambalo limezua gumzo kutokana na hizi video, kutokana na hizi picha za siku ya leo zikimuonesha mke wa Alikiba, jambo hili la kwanza kabisa, watu wanasema pamoja na uzuri na urembo wa Bi Amina, leo hii Alikiba anaonekana bado haridhiki na urembo na uzuri wa Bi Amina. Kuna nini hasa ambacho wanaume wanakihitaji? Kwa sababu Bi Amina ana kila aina ya sifa, ana kila aina ya sifa, ni mzuri, mrembo, ana tabasamu zuri, ana umbo zuri, ana rangi nzuri, lakini Alikiba inasemekana hata hivyo aliendelea kuchiti na wanawake wengine huku Tanzania. Lakini pale chini kuna comment moja ambayo inasema huenda sababu kubwa inayopelekea Alikiba kuchiti ni distance iliyopo kati yake yeye pamoja na Bi Amina. Bi Amina akiwa Kenya, Alikiba anakuwa Tanzania. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuvumilia mahusiano ya umbali mrefu. Ni ngumu sana hilo, na watu wengi wanalijua hilo kwamba long distance relationship mara nyingi sana inakuwa workout hadi pale ambapo mtakutana mkiwa na chemistry au mkiwa mna mapenzi ya kweli kweli kweli. Sasa Alikiba inaonekana mtihani huo wa long distance relationship alishindwa kabisa na akaamua aweze kuchiti, na hili jambo Bi Amina mwishoni akagundua, akaona isiwe kesi, itabidi tu niachane na Alikiba na niweze kusonga mbele na maisha yaendelee. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.